Ukakutana mtu ambaye anatembelea kiuno, yaani hata miguu haipo sawa, anatembelea kiuno, ni mikono tu ndio inamsupport, anajivuta pa pa. Hujawahi kuona eh? Sasa wewe una miguu kabisa, unatembea, unapiga mchaka mchaka, tena asubuhi unafanya na mazoezi. Sio mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Kuna mtu mwingine siku nyingine nenda Kariakoo, ukifika pale Msimbazi B, kuna baba mmoja anakaaga pale, mguu umevimba huo una matende, mkubwa kweli kweli, mkubwa. Na kuna mtu mwingine mguu umeharibika, umeharibika, kansa imeshakula mguu. Kuna mtu mwingine ana kansa ya titi. Wewe mpaka titi lako unalitumia kumwambia yule mkubwa wako alivutavuta maziwa, si ndio hivyo eh? Kuna mtu ana kansa ya nini? Ana kansa ya titi. Yaani hata ukimsogelea hivi unasikia tu nini? Harufu fulani hivi, sawa eh? Lakini wewe uko nalo kabisa, umeliogesha na kuliogesha. Barikiwa sana. Umeliogesha na kuliogesha. Tena kabisa na umeshaliandaa kwamba hata baadaye linaweza ikatumika kwa vyovyote vile, sawa eh? Mwambie Mungu nakushukuru, sawa eh? Barikiwa sana. Mwambie Mungu asante. Barikiwa sana mkuu. Mungu akuinue. Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana. Amen, amen. Una kila sababu za kumshukuru nani? Mungu. Kuna mtu mwingine, barikiwa sana mkuu. Mungu akuinue. Mungu akutendee aliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine kalio limeharibika. Nini? Kalio huku ili kalio. Wewe umekaa kabisa uko unatikisa tikisa kabisa hivi, si ndio hivyo eh? Yaani naona linachapa pa. Kuna mtu mwingine kalio limeharibika, hawezi kukaa, maisha yake ni kulala tu hivi, analala, hajiwezi. Simwambie Mungu asante. Jamani, tuna sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu, nyingi za kumshukuru Mungu. Usipokuwa na tabia kumshukuru Mungu, Mungu atashindwa kukutendea jambo jipya kila itwapo leo. Lakini utakapokuwa na tabia, barikiwa sana mkuu, Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Lakini utakapokuwa na tabia ya kumshukuru Mungu kila itwapo leo, amini nakwambia, utajikuta uko ndani ya miujiza. Mungu atakufanikisha, Mungu atakutendea mambo ya baraka mengine hata hujamuomba. Mungu ana tabia kuwatendea watu ambao wana tabia shukrani, na Mungu ana tabia kuwafanyia watu surprise, watu wenye tabia ya kushukuru. Wakati ambapo utakapojua kushukuru, Mungu atakutendea kwa ukubwa. Barikiwe sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Natamka baraka, neema na kibali juu yake. Mungu ninakuomba umuinue, umfanikishe, umtendee aliyo mema kila itwapo leo. Umuongoze katika njia ya amani na mafanikio. Umtenge mbali na mabaya. Ninakataa mabaya ndani yake. Ninakataa aibu ndani yake. Ninakataa fedheha ndani yake. Katika maisha yake Mungu ninakuomba yafanye maisha yake ya baraka, akafanikiwe na kushinda katika maeneo yote. Umuongoze katika njia ya ushindi, umtenge mbali na mabaya. Yesu Kristo, kama ulivyoshinda yote, nakuomba kwa ile neema, ile neema ikamshindie. Yesu Kristo, kwa uzima wako uwe ndani ya mwana huyu katika jina la Yesu Kristo. Nimetamka neema, nimetamka kibali. Wewe ni mbarikiwa, hautashindwa bali utashinda, hautakuwa chini bali utakuwa juu, maana neema iko ndani yako. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana, amen, amen. Anayejua kushukuru amekomaa kiimani. Kuna anayeshukuru baada ya kutendewa na kuna anayeshukuru kwa imani ya kuja kutendewa. Mungu anamtaka mtu ambaye ashukuru kabla ya kutendewa, kwa imani ya kuja kutendewa, kwa sababu Mungu anawapenda wenye imani. Na leo nataka nikufundishe somo la imani, sawa eh? Leo nataka nikufundishe somo la imani. Mungu anawataka watu wenye imani. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania ile sura 11 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu anataka ushukuru kabla kutendewa, maana unaposhukuru kabla kutendewa, shukurani imebeba imani ya kwamba lazima nitatendewa. Na Mungu anataka uishi kwa uhakika wa kutendewa. Kabla hujatendewa, ona kutendewa. Mungu anataka uishi kwa uhakika wa kutendewa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kabla ya kutendewa, Mungu anataka uone umekwisha kutendewa. Kabla ya kubarikiwa, Mungu anataka ujione kwamba unaishi ndani ya baraka. Kabla ya kuolewa, Mungu anataka uishi kwa kujiona kwamba umekwisha olewa. Barikiwa sana mama. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue. Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Binti, kabla ya kuolewa, Mungu anataka ujiweke katika mazingira ya mwanamke ambaye yuko tayari kuolewa. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio utashangaa binti anataka kuolewa, alafu hajajiweka mazingira ya kuolewa. Utaolewa saa ngapi? Maana binti, kama unataka kuolewa, sawa, jiweke mazingira kufanyeje ya kuolewa. Na mimi nilikwambia, narudia tena leo, binti kama unataka kuolewa, usivae nguo uchi uchi ovyo, sawa? Hayo sio mazingira ya binti anayetaka kuolewa. Hayo ni mazingira ya binti anayetakiwa kuchapwa akaachwa. Unanielewa vizuri eh? Yaani binti kama unataka kuolewa, nisikie kwa makini, rudia tena pointi hiyo, sawa? Kama binti unataka kuolewa, usivae uchi uchi, vichupichupi, vitaiti tight, usivae ovyo ovyo. Jisitiri binti ya watu, kaa vizuri, sawa? Mwanaume mwenye akili zake timamu akikuangalia hivi, ya kabisa hapa na wife material, hapa na wife nini? Na wife material. Akikuangalia sio kuvaa vichupi ovyo ovyo, yaani mazingira hayo umejiweka kuchapwa, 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 kuchapwa na kuachwa. Wangapi mmenikasirikia mabinti? Mmenikasirikia eh? Mmenikasirikia? Eh? Nani amenikasirikia? Na bado zako nikasirikia mimi nakununulia supu. Eh? Nani kanikasirikia? Hamna eh? Okay sawa. Basi wewe una akili jambo moja nikasirikia. Eh? Binti unayetamani kuolewa, usibebe nguo vya ovyo ovyo. Sawa eh? Jisitiri sawa. Ifiche nani yako. Kwani umeelewa nini? Eh? Ifiche hiyo nani yako, sawa eh? Eh, ifiche. Unajua hata ukienda buchani, sawa? Nyama nzuri ni ile ambayo imefichwa fichwa. Uongo kweli jamani? Au dada yangu naongea uongo? Eh? Ile iliyofichwa fichwa, ile iliyofichwa fichwa. Sasa binti umejianika, wa, umejisaula, wa. Hey! Watu wanaona ni vya kawaida. Unaelewa vizuri? Hey. Mwanaume, mimi ni mwanaume sawa, ngoja nikwambie ukweli. Sisi wanaume sawa, tukishaona, barikiwe sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Nikishaona binti amejiheshimu, binti uko serious sawa, eh? Hataki ujinga ujinga, eh? Binti amejiheshimu. Mimi mwanaume akili yangu nipeleke huyu ni wife material, huyu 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 huyu. Alafu aliyeficha maungo yake sawa, kwa sababu sisi wanaume tunawazaga vilivyomo ndani ni vitu gani? Eh, vilivyomo ndani ni vitu gani? Na ukijiheshimu, mimi kama mwanaume niko tayari kuingia gharama yoyote mpaka nikupate. Kama ni swala zima la mahali, maadamu umejiheshimu, niko tayari kutoa shilingi milioni 5, milioni 10, 20, 30 kwa ajili yako wewe. Unacheka? Eh, yani niko tayari. Barikiwe sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu binti umejiheshimu, niko tayari kutoa hata shilingi milioni 30 kwa ajili yako wewe. Kwa sababu umejiheshimu. Ya kabisa mwanamke huyu akiingia ndani. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Yes, mwanamke huyu akiingia ndani, kwanza ni mama watoto wangu, sawa eh? Alafu pia kwanza, kama anavyojiheshimu ananiheshimu, sawa, atanisikiliza. Mwanaume uko tayari kupambana, atoe mahali yoyote mpaka akuoe. Lakini binti umejisaula, wa eh? Umejisaula eh, kabisa. Thamani yako iko wapi? Eh, thamani yako inakuwa iko wapi? Thamani yako inakuwa iko wapi? Wewe endelea kujisaula hivyo hivyo na utapata kukusaula hivyo hivyo. Mimi nakwambia kweli, binti jitunze, ficha ficha vitu vyako, sawa eh, afu uone huko. Ngoja nisiendelee, ngoja turudi kwenye imani, sawa eh? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani bila matendo imekufa. Mungu anataka uwe na matendo ya imani ili imani iweze kukuletea matokeo. Barikiwa sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Justin. Natamka baraka, neema na kibali juu yake. Mungu ninakuomba umuinue, umfanikishe, umtendee mema kila itwapo leo. Umuongoze katika njia ya baraka, umtenge mbali na mabaya. Ninakataa uchawi, ninakataa uganga, kila mashambulizi yote ya kiroho nimeyafuta, nimerudisha huko alikotoka. Justin, natangaza damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo inene uzima kwa ajili yako. Damu ya Yesu Kristo inene ushindi kwa ajili yako. Hautaaibika wala utafedheheka, bali utukufu wa Mungu uko sehemu ya maisha yako. Utashinda katika maeneo yote na utabarikiwa katika maeneo yote. Uzima uko ndani yako na baraka ziko ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu yuko hivi. Barikiwa, sio kabisa nikuombee. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu.
Amekuwa mwaminifu kuleta bahasha hii ya sadaka. Mungu ninakuomba kama vile Ibrahimu ulivyombariki mtoto, na wakati ambapo ulivyomtaji Isaka, Ibrahimu hakusita kwenda kumtoa mbele zako. Nawe Bwana ukaitazama nia ya Ibrahimu, ukamfanya kuwa baba wa mataifa, ukamuongeza kiuchumi, ukamfanikisha katika maeneo yote. Nami nakuomba ee Bwana, mwanao huyu amekuwa na nia na amedhamiria, ameleta sadaka hii kwa ajili ya kazi yako. Mungu ninakuomba usimwache kama jinsi alivyo. Amejua nini maana ya kutoa, weka nguvu katika mikono yake, ajue nini maana ya kupokea. Pesa mtumikie, pesa mtafute, pesa isiwe na amani mpaka iwe katika mikono yake. Mungu ninakuomba malango yake ya pesa yawe wazi kwa ajili yake, malango ya baraka yawe wazi kwa ajili yake. Natangaza baraka, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana, barikiwa sana, amen, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, Mungu anakutaka uwe mtu wa imani. Uwe mtu wa nini? Wa imani. Imani ni kuwa na hakika. Alafu iko hivi, unatakiwa utembee na picha maalum ndani yako, picha maalum ndani yako. Hivi nikuulize swali, barikiwa sana mama, Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Nikuulize swali, hivi ndani yako una picha gani? Kwa sababu ili imani iweze kuleta matokeo, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unatakiwa uwe na picha ndani yako ya kwamba mimi natamani kuja kuwa mtu wa aina fulani, mimi natamani kufikia level fulani, mimi natamani kufikia viwango fulani. Hauwezi ukafika unakotamani kufika kama bado haujatembea na picha ya yule unayetamani kufika au ya yule unayetamani kuwa. Hauwezi ukafika. Ndio nilikwambia, Nilikwambia kwa mfano, rudi kwenye pointi ya binti kwenye kuolewa hapo, sawa? Binti kama unahitaji kuolewa pia, kwa mfano wengine mna ndoto za kuolewa na wazungu, si ndio hivyo? Wazungu. Mimi nilikwambia usikae hapa external hapo, utakesha hapa external hapo. Yaani unataka kuolewa na mzungu afu unakaa hapa external hapa, eti namlongojea bwana mzungu aje hapa external hapa. Hapa hapa. Mimi nakushauri nenda beach. Kwenda beach sio dhambi. Kwenda beach sio nini? Sio dhambi. Nenda kule beach, jiweke mazingira ya unataka kuolewa nani? Na mzungu. Na kama Kiingereza hujui, chukua hata kile cha are you okay? Sawa, hicho cho kinatosha. Cha salamu. Mzungu, how are you? Are you okay? I'm feel happy to see you. You are so handsome boy. Ikiwezekana msifie mzungu, sawa? Ili naye pia awe na sababu ya kuongea na wewe. Angalia, iko hivi, usikae hapa, nenda mahali ambapo unajua kabisa hapa nitakutana na baraka zangu. Wakati mwingine, barikiwa sana, wakati mwingine ili uweze kupata baraka, ifuate baraka ilipo, usisubiri baraka ikufuate. Sio kama mnanielewa vizuri. Wakati mwingine ifuate baraka ilipo, usisubiri baraka ikufuate. Kuna wakati baraka inakufuata, lakini kuna wakati wewe ndio kuifuata baraka. Usijicheleweshe. Najua siku hizi tuko zama zingine, mwanamke anajitutumua, Au nauliza swali, mwanamke gani unaweza kumtongoza mwanaume? Nyosha mkono juu. Mwanamke gani unaweza kumtongoza mwanaume? Nyosha mkono juu. Usivunge, ushe kutongoza. Yaani kuna wanawake siku hizi wameshindikana, anamtongoza nani? Mwanaume. Sasa mbona mjanyosha sasa? Wewe tongoze. Okay, sawa. Tuko katika dunia ambayo, lakini iko hivi, binti, tumia asili yako sawa, kumuoneshea mwanaume unayempenda ya kwamba uko tayari kuwa na yeye. Nazungumzia imani na nazungumzia imani ambayo itakuletea matokeo ya haraka. Wakati ambapo unaamini katika kuolewa, nisikize kwa makini binti. Najua kuna mmoja namsaidia, mmoja tu. Sawa? Wakati ambapo una imani ya kuolewa, jitengenezee mazingira. Mwanamke anajua pengine kumwambia mwanaume nakupenda inakuwa ni ngumu, si hivyo? Lakini kuna viishara vizidi. Wakati unaonyesha ishara, maombi usiache, usiache kuomba, usiache kufanyaje? Usiache kuomba. Jamani, iko hivi. Maandiko yameshasema kwamba kuna wakati ambapo wanawake 7 wataenda kwa mwanaume huyo mmoja na kumwambia hivi, tutajilisha wenyewe, tutakula chakula chetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako. Na sasa hivi zama tulizonazo, sijajua kama ni uhakika, lakini inavyoonekana wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sijajua na sijaona uhakika, lakini binti usichukulie hivyo, sawa? Sasa hivi binti, ukishampata wa kwako, usikubali kuachika kirahisi rahisi. Usikubali kuachika nini?
Kirahisi rahisi. Eti oh, mimi amenichiti. Naondoka. Najua kuna mwingine atakuja. Nani? Umeshampata wa kwako anayekupenda, eh? Anayekupenda. Tena mwanaume kabisa wa shoka. Mwanaume mwenye sifa za kuitwa mwanaume, si ndio hivyo eh? Barikiwa sana mkuu. Umeshampata mwanaume, mshikilie. Siku hizi kuna wanaume ambao ukimwangalia hivi kwa nje ni kama mwanaume, lakini ndani anavaa pampers. Kwa sababu mifumo yote washafanyaje? Mifumo yote wameshaiharibu. Mifumo yote wameshaharibu. Angalia, tulia. Maadamu umeshamuomba Mungu na amekukumbuka, amekutendea, tulia. Najua hata kama siwasaidii wote, lakini kuna mmoja simkosi. Hata mmoja, mmoja tu. Ni wewe, safi sana. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Hata mmoja tu simkosi. Usimwache wa kwako, usimwache. Ng'ang'ana mama, ng'ang'ana. Sema tutabanana mpaka kieleweke. Eti mimi naondoka. Unaondoka. Na usichojua ni kwamba wakati wewe unamuona ni wa nini, kuna mwingine anasema nitampata lini? Hivi unatambua hilo? Na ndio maana ng'ang'ania baraka yako, ng'ang'ania baraka yako. Wakati unachukulia ni cha kawaida hicho ambacho Mungu amekubariki, kuna mtu mwingine anawaza atakipata lini? Wakati unakichukulia kawaida hicho ambacho Mungu amekubariki, kuna mtu mwingine anawaza nitakipata lini? Iko hivi, Mungu anakutaka uwe na utulivu. Sawa? Mungu anakutaka uwe na utulivu ili baraka yako uweze kuifurahia, ili mema yako uweze kuyafurahia, ili baraka zako uweze kuzifurahia. Mungu anakutaka uwe na utulivu. Sasa iko hivi, kwa wale ambao bado hamjatendewa, Mungu anakutaka uwe na imani. Mungu anakutaka uwe na imani. Kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Wakati fulani akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akasema, Bwana, hivi ni wewe kweli unatembea juu ya maji? Yesu akasema, ndiyo, ni mimi. Petro akasema, Bwana, kama ni wewe niamuru nije. Petro akaitwa. Yesu akamwambia, Petro, njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji. 1, 2, 3, 4, 5. Wakati ambapo Petro yuko anaelekea kule aliko Yesu, ghafla akaona mawimbi, akaona upepo, akaona mchafuko. Petro akapiga kelele, Yesu niokoe! Barikiwa sana. Yesu niokoe! Yesu niokoe! Iko hivi, wakati ambapo Petro amepiga kelele, Petro akataka kuzama. Wakati ambapo utakapokuwa na imani, angalia, jitahidi sana uwe na utulivu wa akili, uwe na utulivu wa moyo na uwe na utulivu wa mwili. Ukitaka imani kuletea matokeo, jitahidi sana uwe na utulivu wa akili, uwe na utulivu wa moyo na uwe na utulivu wa mwili. Akupe mchumba. Si kwa niko hapa kwenye kuoa na kuolewa. Mungu anisaidie. Lakini simbishie Roho Mtakatifu. Ngwani ganda hapa, maana kuna binti huenda pengine amekusudiwa. Kuna mtu mwingine unatamani Mungu akupe, unaomba upate mchumba. Iko hivi, kama unaomba upate mchumba, kwanza ili imani iweze kuleta matokeo, jitahidi uwe na utulivu wa akili, uwe na utulivu wa moyo, uwe na utulivu wa mwili. Unashangaa binti anamwomba Mungu apate mchumba, ametokea kijana wa kwanza, ile kumtongoza tu binti hata hujachukua muda mrefu umeshamkubalia. Binti sikilizia, sikilizia kwanza wiki mbili mbili tatu, wiki tano hivi. Uangalie hivi huyu mtu yuko serious kweli? Alafu baada hapo ukishamkubalia usifanye haraka kushiriki naye tendo mpaka akuoe. Wengine mnalia sana leo hii. Wengine mnalia, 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 mnalia kwa sababu ulivyomkubalia tu pa ukajisaula wa. Ukajisaula. Naye akasema wow, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Wanaume wengi, mwanaume akishatongoza tu, yeye anachowaza cha kwanza, atamani apate thank you, sawa? Thank you so much. Thank you so much. Sasa binti usijirahisi. Hivi mabinti gani mmenichukia kwa mimi kukuambia hivyo? Nyosha mkono juu. Aliyenichukia kwa mimi kukuambia hivyo. Akumbe mjanichukia. Okay, sawa. Mimi ukinichukia na kununulia supu. Sasa hivi tu hapa sawa? Angalia binti usijirahisi. Kijana kisha kufuata tu, ulimwomba Mungu ili mchumba atokee. Akisha kufuata akutongoze, usijirahisi ukajisaula wa. Sawa. Jitunze. Jifanyeje? Jitunze, jitunze binti, jitunze, jitunze. Jitunze, jitunze. Alafu utajikuta Siku zinazidi kwenda, yule huyo mume wako mtarajiwa anazidi kukuheshimu, sawa eh? Unajua mwanaume pia anatembea kumheshimu mwanamke. Barikiwa sana, barikiwa sana. Amen, amen. Lakini mpaka mwanamke ujiheshimu, na kama mwanamke ujiheshimu, hata si wanaume hatukuheshimu. Eh? Yaani wanaume wengine wanapita na tu sha sha, wafu wanaondoka. Eh? Asa iko hivi, wakati ambapo unapomwamini Mungu kwa habari ya kupata mchumba, mme mtarajiwa. Barikiwa sana mkuu. Amen. Natamka baraka, neema na kibali juu yako. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe katika njia zako zote. Mungu akutenge mbali na mabaya. Ninakataa aibu, ninakataa fedheha. Utukufu wa Mungu na uruhusu juu yako. Neema ya Bwana iwe ndani yako. Utatembea katika ushindi na mafanikio sio kwa kawaida. Hautaaibika wala hautafedheheka. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mshindi. Neema iko ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen. Oh, Mungu akuinue katika jina la Yesu. Barikiwa sana. Asante Bwana kwa ajili ya mwana Angel. Natamka baraka, neema na kibali. Mungu ninakuomba uzidi kumpa nguvu, uzidi kumpa uweza, uzidi kumlinda, uzidi kumtunza, uzidi kumhifadhi na kumpigania. Umtenge mbali na mabaya. Ninakataa mabaya ndani yake, ninakataa aibu ndani yake, ninakataa fedheha ndani yake. Mungu ninakuomba umuongoze katika ushindi tu, neema iwe ndani yake na kibali kitokacho kwako kiwe sehemu ya maisha yake. Umuongoze katika ushindi na mafanikio sio kwa kawaida. Pesa iwe ni fungu lake, ukamfanikishe katika maeneo yote. Bariki kazi ya mikono yake na umtendee mema. Bariki uzao wa tumbo lake na umfanikishe katika maeneo yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Barikiwa sana mkuu. Amen, amen. Ndugu zangu, iko hivi, imani ili ilete matokeo inahitaji utulivu wa akili, utulivu wa moyo, utulivu wa mwili. Ukishakuwa na utulivu wa akili, utulivu wa moyo, utulivu wa mwili, haki ya Mungu nakuapia, lazima utapokea haja ya moyo wako. Nimekwambia, ukishamwomba Mungu baraka ya mume au mke, tulia. Sana sana mabinti, mimi hapa ninge kwanza na mabinti, maana mabinti wengi ndio wanalialia. Alafu mimi naumiaga nikimwona binti analia. Yaani mimi nikiona binti analia naumia, naumia, najisikia vibaya, najisikia vibaya. Kwa sasa hivi sasa, ngoja niwashauri kwanza nyie, sawa? Utapata wa kwako. Tulia. Tulia, jilinde mpaka mwanaume aje akuoe. Mwambie fuata taratibu zote za nyumbani, sawa eh? Fuata taratibu zote. Binti, wape heshima wazazi wako. Wape heshima wazazi wako, waheshimishe wazazi wako binti, waheshimishe wazazi wako. Eh? Waheshimishe wazazi wako. Waheshimishe wazazi wako. Nikakuta binti fulani kadogodogo kanajiuza pale. Nikasema hivi na huyu jamani, huyu. Barikiwa sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Natamka baraka, neema na kibali juu yake. Mungu ninakuomba umlinde, umtunze, umhifadhi na kumpigania. Umuongoze katika mema, umtembeze katika baraka na mafanikio. Utukufu wako Mungu uonekane katika maisha yake. Mema yao ni fungu lake. Nimetamka baraka juu yako, neema ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Watu wa Mungu, iko hivi, binti jitunze. Sijui kwa nini niko hapa leo hii. Unajua sana nataka niongee vitu mambo mengine mengine, lakini sijui kwa nini niko hapa. Binti jitunze, binti jitunze, binti jitunze. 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 Hebu heshimisha wazazi wako, sawa eh? Waheshimishe wazazi wako. Eh? Barikiwa sana mwanangu. Natamka baraka, neema na kibali juu yako. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi. Neema iko ndani yako, nguvu zipo ndani yako, utukufu upo ndani yako. Wewe ni mshindi, wewe ni mbarikiwa. Hautashindwa bali utashinda. Utakuwa juu tu katika maeneo yote. Wewe ni sababu ya wengi kuwa na kicheko. Wewe ni sababu ya wengi kuwa na furaha. Baraka ziko ndani yako, neema iko ndani yako. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Ndugu zangu, iko hivi. Mungu, amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Anet. Asante Roho Mtakatifu. Mungu ninakuomba umuondolee machozi Anet. Umuondolee machungu, umuondolee kilio. Umtenge mbali na mabaya. Umuondolee magumu. Umtenge mbali na aibu. Mungu ninakuomba katika mambo magumu yaliyoko mbele yake uyafanye kuwa mepesi. Umfanyie njia mahali pasipokuwa na njia. Uwe faraja yake, uwe amani yake, uwe kicheko chake. Umtenge mbali na mabaya, umtenge mbali na aibu. Janet, wewe ni mbarikiwa. Janet, wewe ni mshindi. Hautashindwa bali utashinda. Neema iko ndani yako na kuanzia sasa utatembea katika ushindi tu.
Utatembea katika mafanikio tu, hautaibika wala utafedheheka. Neema iko ndani yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana, amen. Watu wa Mungu, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wakati ambapo utakapojitunza, lazima utauona utukufu wa Bwana. Si kwa nini leo niko hapa, kwa sababu utakosa pointi za kuna nini? Sio kwa leo niko hapa. Yaani kwa nini niko hapa? Angalia, jitunze binti, jitunze, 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 jitunze. Jitunze, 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 jitunze. Amua kujitunza. Sawa dada yangu, eh? Amua tu kujitunza vizuri, eh? Waheshimishe wazazi wako, waheshimishe wazazi wako, waheshimishe wazazi wako, sawa eh? Mama yako akipelekewa mahali, baba yako akipelekewa mahali, anajisikiaje? Si la la, sio hiyo, ngoni nisiongee, maana hii ni ya wengi sana. Lakini binti, jitunze, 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 waheshimishe wazazi wako. Najua maneno haya yatawasaidia, maneno haya yatakurudia mara mbili mbili, hata ukiwa umelala utaniota tu. Sasa mtumishi alisema, mtumishi alisema, mtumishi alisema, mtumishi alisema, mtumishi alisema, ya kurudia mara mbili mbili. Sasa ndugu zangu, iko hivi, Mungu anakutaka wewe binafsi uwe ni mtu wa imani ili uweze kupata jambo jipya. Mungu anakutaka uinue imani yako. Imani, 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 imani. Inua imani. Maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na mtu yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza. Mungu anataka ndani yako uamini kufanikiwa kabla hujafanikiwa. Mungu anataka ujione ni mshindi kabla ya kushinda. Mungu anataka ujione wewe ni mama wa familia kabla ya kuwa mama wa familia. Usiishi kwa kukata tamaa. Kukata tamaa ni mwiko. Kukata tamaa haitakiwi. Mungu hataki uishi kwa kukata tamaa. Mungu anataka uishi kwa matumaini, uishi kwa imani. Amesema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Imani, imani, sawa? Alafu jitahidi sana, barikiwa sana. Jitahidi sana kwenye kinywa chako uwe na tabia ya kujitamkia mema, kujitamkia baraka. Sema mimi ni mbarikiwa, sema mimi ni mshindi, sema mimi ni mtu mkubwa, sema mimi nitainuka, sema mimi ni mbarikiwa. Jitamkie baraka kila itwapo leo. Jitamkie mema kila itwapo leo. Jitamkie ushindi kila itwapo leo. Jitamkie mambo, jitamkie baraka tu, jitamkie baraka tu kila itwapo leo. Kile utakachokiri kwenye kinywa chako ndicho kitakachotokea katika maisha yako. Maandiko yanasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa na ndivyo alivyo. Vile aonavyo mtu nafsini mwake. Je, ndani ya nafsi yako unaona nini? Je, unaona kushinda au unaona kushindwa? Mungu anataka ujione wewe ni mshindi. Mungu anataka ujione kuwa wewe ni mbarikiwa. Hata kama mazingira ni magumu, sawa, sema mimi ni mshindi. Hata kama watu wamekutenga, sema mimi ndani yangu na kibali. Hata kama vitu kwako imekuwa ni vigumu, angalia, usiangalie mazingira ya ugumu, bali mtazame Bwana awezaye kuondoa ugumu, na kupitia kinywa chako jitamkie ya kwamba mimi ni mshindi. Usione kushindwa, bali ona kushinda. Katika magumu ambayo unapitia leo, usiogope, usiogope, usiogope. Mungu anakuandaa. Barikiwa sana. Mungu anakuandaa. Barikiwa sana mkuu. Amen, amen. Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa wa kesho. Katika mazingira magumu ambayo unapitia leo, usiogope. Mungu anakuandaa kwa ajili ya utukufu mkubwa wa kesho. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi, wewe ni mtu mkubwa.
Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mheshimiwa, usijichukulie kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Barikiwa sana, Mungu akuinue, Mungu akutendee sawa sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio mtu wa kawaida. Barikiwa sana mkuu. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mheshimiwa. Usiishi kwa kuangalia mazingira ya kwenu, wala usiishi kwa kuangalia mazingira ya wengine walioshindwa. Walioshindwa ni wao, wewe ni mshindi. Waliofeli ni wao, wewe utafaulu. Unakuta binti leo hii anaogopa kuingia kwenye ndoa, eti ndoa, kwenye ndoa kuna uchungu, eh? Ndoa ni chungu sana. Ameshindwa mwingine, na wewe unaona kushindwa, eh? Wamegombana wengine, alafu na wewe unaona kugombana, ugomvi wa wengine, na wewe unaona itakuwa vile vile kweli, eh? Mimi kabla sijaoa nikasema lazima nitaoa. Sema yani ndoa ni chungu kweli kweli. Ndoa ni mateso. Ndoa ni mateso. Jamani, iko hivi kiuhalisia, maisha tu ya hapa duniani ni mateso. Sawa? Yaani maisha tu hapa duniani nifanyeje? Ni mateso. Unatakiwa ukabiliane na mateso, sawa? Usiyakimbie mateso. Ukishakuwa na tabia ya kukimbia mateso, mateso yatakutesa. Unanielewa vizuri Rehema, eh? Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mateso usiyakimbie, mateso kabiliana nayo. Mateso sio kukimbia. Mateso ni ya kukabiliana nayo. Ha? Eti yo kwenye ndoa kuna mateso. Mateso, mateso tu. Barikiwa sana mama. Hata maisha yetu sisi wanadamu, mfumo tu wa maisha ni mateso tosha. Leo si hauna hela, unateseka uteseke? Eh? Si unateseka? Hey. Kwa hiyo usikimbie mateso, kabiliana na nini? Na mateso. Kabiliana na mateso. Ukiwa na tabia ya kuyaogopa mateso, hautakuwa mtu ambaye watu watakuheshimu kwa vyovyote. Mungu ameweka ugumu mbele ili tukabiliane nao. Tukiushinda ndipo utukufu uweze kuonekana. Hata Yesu mwenyewe ilibidi kwanza muda mwingine akataliwe, kwanza azaliwe kwenye hori la ng'ombe, sawa, akapigwa mijeledi, akapigwa, akatukanwa, akatemewa mate, akapigwa, akafa na akazikwa. Yesu Kristo kuna wakati akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke. Aliona mbele yake kuna mateso, alitambua kabisa mbele kuna nini? Mateso. Na akata Baba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe kifanyeje? Kiniepuke. Lakini alitambua lazima apitie yote magumu ili kwa kukamilishwa kwake na sisi pia tuweze kupata wokovu kwa kukamilishwa kwake. Usikimbie mateso, eh? Mateso ni ya kukabiliana nayo, eh? Mtu asikwambie eti wewe usiingie kwenye ndoa ni pagumu sana. Wewe nakudanganya, wewe ingia, nenda kale raha, sawa, eh? Barikiwa sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Nenda kale raha, nenda kale nini? Nenda kale raha. Nenda kale raha. Kama ikitokea kuna changamoto, wewe mtazame Mungu, alafu Mungu ndio akushindie. Sawa? Mungu ndio akushindie. Kuna binti anaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu tu ameambiwa kwenye ndoa kuna mateso. Eh? Ndio utajikuta mtu sahihi amekuja leo, umechezea fursa, ameondoka, unakaa miaka 35 bila hata kuolewa. Ndio mbele unasikia akija yoyote mimi naolewa, yoyote. Yaani umevuka viwango, unaanza kuomba maombi ya yoyote. Hayo mimi siyataki kabisa. Binti nisikilize, usiseme eti Mungu niletee yoyote. Hiyo ni level mbaya kabisa, level mbaya. Na binti akishachezea fursa za mwanzoni mwanzoni, sawa? Eh? Na akakaa muda mrefu bila kuolewa, sikia baba, mapenzi yako yatimizwe. Niletee yeyote. Kwa hakika mzee mwenye mapengo nasikia huyu baba ndio wa kwangu, utafanyeje? Dadangu, eh? Unasikia baba huyu ndio umeniletea. Ulichezea nini wakati? Yaani binti kuna wakati anaomba maombi ya Mungu, niletee mwanaume yeyote. Usifikie level hiyo. Usifikie level hiyo. Sasa hivi bado fursa uko nayo. Mwambie baba, huyu uliyeniletea huyu naingia naye katika ndoa. Barikiwe sana. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Usichezee nafasi. Itumie nafasi binti, itumie vizuri nafasi. Itumie vizuri nini? Barikiwe sana mkuu. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Itumie vizuri nafasi, itumie vizuri nafasi.
Matatizo sio ya kuyakimbia, matatizo ni ya kukabiliana nayo. Ukiyakimbia matatizo yatakuua, lakini ukikabiliana nayo, barikiwa sana mkuu. Mungu akuinue, Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukikabiliana nayo matatizo yenyewe ndio yatakukimbia. Ha? Matatizo sio ya kuyakimbia, sawa ndugu yangu eh? Matatizo ni ya kuyafuata, uyaambie nimekuja, huniwezi na kuweza. Unaelewa vizuri eh? Sio kukimbia matatizo. Matatizo ni ya kuyafuata hivi. Matatizo ni ya kuyafuata hivi. Kile unachokiogopa unakiabudu. Kile unachokiogopa unafanyaje? Unakiogopa, unakiabudu. Sasa ukiyakimbilia matatizo na ukaenda kupambana nayo, basi matatizo, barikiwe pia. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Matatizo yatakukimbia yenyewe. Binti ameshakuja mwanaume amekwambia nakupenda, sio kwa nini leo niko hapa. Ameshakwambia nakupenda, eh? Amekwambia nakupenda. Na ukiangalia vigezo kweli yuko vizuri, lakini wewe kuna ile mentality uliambiwa kwamba wanaume wanaumizana moyo. Unaishi wanaume wote wanaumizana moyo, mpaka huyu mtu sahihi unamkataa. Na umejaza kwenye ufahamu eti wanaume wote ni mbwa. Kwa mpaka nami ni mbwa jamani, si ndio hivyo eh? Yaani wanaume wote ni mbwa, mpaka mimi ni dogi, si ndio hivyo eh? Na mpaka baba yako mzazi ni nani? Ni dogi. Eh? Angalia kama kuna mbwa ni wengine. Wewe akija mmoja huyo msikilize, tumia hekima, tumia hekima, uwe na utulivu ili upate mtu sahihi. Upate mtu sahihi wa kufanya maisha na wewe. Mimi leo hii Roho Mtakatifu kaniongoza sana kuongea na mabinti. SOMO ni la imani, lakini sana sana kwa mabinti. Huenda kuna mmoja amekusudiwa ili aweze kusaidika. Mungu anakutaka uwe mtu wa imani, sawa? Imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yatarajiwayo, yatarajiwayo. Ukisikia neno yatarajiwayo ni yale ambayo tunasubiria, tunayongojea. Imani inaambatana na uvumilivu. Je, katika lile ambalo unaamini kulipata, umemwomba Mungu, je, una uvumilivu ndani yako? Watu wengine uvumilivu hamna kabisa. Na ukikosa uvumilivu itakuwa ni ngumu kupata kile ulichomwomba Mungu. Itakuwa ni ngumu sana. Ukikosa uvumilivu, ukikosa uvumilivu itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu sana kupata kile ambacho umemwomba Mungu. Mtu akikwambia kwamba nina imani, mpime katika uvumilivu wake. Ukimwona mtu sio mvumilivu, huyo hana imani. Uvumilivu ndio kipimo cha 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 imani. Uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Binti, kijana amekwambia nakupenda, nitakuoa. Amekwambia kwamba sina mahali, nivumilie. Je, unamvumilia au mvumilia? Unakuta binti mwingine, sasa wewe naye bwana unachukua muda mrefu sana. Unachukua muda mrefu sana. Kuna mtu mwingine tu amejitokeza. Na sometimes unaweza toka ukamwambia. Akitokea mtu mwingine ana mahali hapo hapo, unamwacha yule, unamwacha yule, unaenda kushikana na huyu. Uvumilivu umekosa. Uvumilivu umepotea kabisa. Eti aona chukua muda mrefu sana bwana. Mimi nimekuvumilia miaka mitatu, minne yote. Wewe kama una nia mwaka wa tatu kweli? Ndio, si hajapata hela, mvumilie kijana wa watu, mvumilie. Si bado nakupenda, nia si anayo. Ameshaenda baka kujitambulisha kwenu, nia anayo. Mvumilie kijana wa watu, mvumilie.